Utawataja watu wengi sana ambao wanamiliki wasanii kwa niaba kuwasimamia na kuwapush kufikia ndoto zao nchini Tanzania. Lakini kwenye listi yako ya kutaja watu ambao wanawasimamia wasanii wengine kufika kwenye ndoto zao, usikose kumtaja mtu anaitwa mtoto wa mama Kizimkazi, influencer. Na hapa ipo Dotto Magari. Ana msanii wake anaitwa Dogo Rema ambaye amekuwa akitrendi sana na amekuwa akimzungumzia sana mara kadhaa, amekuwa akimsupport kwa namna moja ama nyingine, na anadai kwamba yeye ndo msanii wake anamsimamia and stuff like that. Na Dogo bana kidogo kuna utuko fulani ambao yuko nao. So na Dotto Magari kama wanaendana hivi. Kila Dotto Magari anapomposti Dogo Rema ambaye ni msanii wake, basi watu wengi wamekuwa wakifurahi sana kuweka emoji za kucheka kwa sababu wanakutana vituko kwa vituko tu. Interview nyingi of course zinakuwa za kufurahisha sana anapokutana Dotto Magari pamoja na msanii wake. Sasa leo hii Dotto Magari ametrend mtandaoni akionekana wakila kongolo za bukujero za kununua kwa mama ntilie mtaani Uswahilini kabisa, nyumbani kwao Dotto Magari. Na Dotto Magari akisema kwamba msanii wangu anakula kongolo kwa sababu haya ndo maisha ya uhalisia. Wasanii wengine wamekuwa wakificha uhalisia na kujifanya kwamba wanaishi maisha expensive wakati wanaishi maisha duni sana. Wakati anaendelea kula kongolo, utani umekuwa ni mwingi sana, lakini pia akaingizia kwamba Issa Tambuu ni moja kati ya watu ambao wanamnyanyasa sana msanii wake, kwa hivyo ale kongolo ili maisha mengine yaweze kuendelea. Issa Tambuu ni moja kati ya watu ambao wanamsupport sana Dotto Magari kwa namna moja ama nyingine, hivyo mara nyingi hata hawa wawili wamekuwa wakitaniana. Ukipita kwenye social network zao unaweza kuona namna gani hawa wawili Dotto Magari na Issa Tambuu wanavyoweza kutaniana. Kwa hivyo ngoja nikuwekee hii clip then uniachie comment yako hapo, unamzungumziaje msanii wa Dotto Magari, lakini pia kitu ambacho amekizungumza Dotto Magari ya kusema kwamba wasanii wengi wanaigiza maisha yao, wanaishi maisha ambayo kwenye Instagram wako expensive sana, lakini ukirudi nyuma Instagram hawa watu wanaishi maisha magumu sana. Unanielewa sijui eh? Yes. Sasa niachie comment yako hapo mara baada ya kutazama hii video.
Manga msanii anapiga kongolo saizi jioni nyumbani. Unakula nini msanii?
Nakuwa kongolo hapo.
Anapiga kongolo msanii saizi dukani, nimenunua Uswahilini. Wasanii wengine mnajishaua mwezi kula kongolo saizi. Lakini msanii wangu anapiga kongolo saa 11 hii. Nimenunua Uswahilini 1500 napiga na mwanangu, maisha yanaenda na ndizi hapo. Wengine mnafeki maisha wa shamba. Kuja nikuvulieni mawani wa shamba nyinyi. Piga msanii wangu kongolo. Piga kongolo msanii. Isa unamwandama sana mshamba. Msanii katulia mjengoni saa 12 kapiga live band. Unaambiaje msanii?
Anawakaribisha tule.
Unakaribisha nini? Msikie msanii unakaribisha nini?
Tuje tule.
Washamba nye msanii sasa anapiga afya, kongolo la afya. Washamba, wasanii wengine hamli kula hivi mnajivuna. Nimepaki gari nyumbani, nimeingia mwenye mtaani. Piga kongolo msanii la afya hilo wewe, kichogo kirefu msanii wangu na kichogo.